Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hii kitu nataka kusema, kama itakuudhi naomba msamaha, kama itakufurahisha alhamdulillah. Umeona hii picha nimeweka hapa. Subhanallah. Subhanallah. Nauliza, hii ni real picture au hii ni fake picture? Swali ya kwanza. Swali ya pili, hii inasaidia nini kwa maisha? Swali ya tatu, hii ndio urembo ya wanawake. Hii tatu kila mahali, kuweka nyonyo yake imedungwa sindano mpaka inafura kama abasidi, inafunga kama balloon. Swali ya nne, Wakristo umeshaona Waislamu wakifanya vitu kama hii? Swali ya tano, angalia sura yake sasa vile inakaa, angalia mdomo vile inakaa. Swali ya sita, akumsupu akumsupu. Swali ya saba, akumrembo akumrembo, ako beautiful ako beautiful. Kwa sababu hizi vitu zote sanafanya ndio akue beautiful. Ako beautiful ako beautiful. Hizi vitu zote sanafanya akue mzuri. Ako mzuri ako mzuri. Hizi vitu zote sanafanya ndio appearance yake look kila mtu apende. Je, unapenda hii picha? Je, ako smart? Je, ako mrembo? Wewe ukiona hii picha ako mrembo kwa sababu hizi vitu zote amefanya juu urembo. Hizi vitu zote amefanya juu urembo. Kwa amefanya juu ya nini? Sasa amefanya juu watu wamuone, watu waongee juu yake, watu waseme bila yeye mrembo. Je, Wakristo ako mrembo ako mrembo? Huyu mama ako mrembo ako mrembo, kwa sababu hizi vitu zote, inaji zote, tatu zote, sindano zote, makeup zote, mavazi zote amefanya ila look beautiful. Alafu ameandika aje Jesus. Ay, Wakristo ameandika aje Jesus. Si unaona Wakristo umesawa na Muislamu anafanya ujinga kama hii, umesawa na Waislamu anafanya kumbafu kama hii, umesawa na Waislamu anafanya stupid kama hii. Hizi vitu nafanya tu Wakristo. So akumsupu akumsupu, akumrembo akumrembo, ako nice ako nice. Wakristo jibeni swali, wamama jibeni swali.